Yule kafuata figo zake. Dada.
Sasa Clam VEVO bado tabia yake ya kuweza kumtafuta mwanadada yule ambaye anatokea katika mitaa ya Uswazi imekuwa ni kubwa kweli kweli. Muda mwingi anamtumia bodyguard wake, yani msaidizi wake Bouncer, ili aweze kumsaidia kuweza kuonana naye mlimwende yule. Sasa leo mwamba wa kuitwa Clam VEVO au Chris, wazazi wake wanamwambia kwamba tumeshafika hatua ya mwisho ya wewe na mwanadada wa kuitwa Grace muweze kuoana, kwa sababu babake Grace anasafiri wiki ijayo. Kwa hiyo wiki hii lazima uweze kujiandaa kuweka mambo sawa kwa ajili tu ya kuweza kumuoa mwanadada yule ambaye anaitwa Grace. Na mamake akaongezea kugongelea msumari kusema kwamba ameshaonana na mtu ambaye anaweza kutengeneza pete na ametengeneza pete ya fahari sana kwa ajili ya kumvalisha mlimbwende ambaye anaitwa Grace. Lakini Grace sio chaguo la Chris kwa sababu Chris, yani Clam VEVO, anampenda sana yule mwanadada ambaye alitokea kule Oswazi na hampendi Grace hata kidogo. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, Clam VEVO ikabidi aondoke kwa hasira tu. Wazazi wakabaki wanaulizana. Lakini huku bado bodyguard wa mwamba wa kuitwa Chris au Clam VEVO amezunguka mtaa mzima kumtafuta yule mwanadada Black Beauty mrembo kabisa ambaye amekuwa ni mawazo mengi, amekuwa ni kitendawili kisichojibika kwa Chris, yani Clam VEVO. Clam VEVO anatumia muda mwingi sana kumwaza mlimwende yule, ingawa sasa wamekutana mara mbili, ya mara ya pili mrembo huyo alimtoka kweupe na familia yake, yaani hospitalini. Sasa leo huyu kamanda ambaye ni rafiki mkubwa wa Chris ameweza kumletea namba ya mlimwende yule, eti ameongea naye. Sasa cha ajabu, mlimwende yule baada ya kupigiwa simu namba haipatikani kabisa. Chris akamuuliza, baada ya kuchukua namba ulipiga? Jamaa bouncer ikabidi aseme kwamba mimi sikupiga. Basi Chris aliumia sana na kuweza kusema mambo yako ni nothing, yani useless kila siku, haufai hata kidogo. Nilizani tu lazima utakosea na kweli umeshakosea. Basi ikabidi Clam VEVO, yani Chris pamoja na msaidizi wake waweze kwenda mpaka nyumbani kwa yule mwanadada ambaye anamtafuta, yani mwanadada yule Kiligoli au Black Beauty wa kule Oswazi au Uswahilini. Sasa walipofika nyumbani ni kwamba hakumkuta mtu yoyote yule. Cha ajabu, familia nzima iliambatana kwenda kwa yule jamaa ambaye amesababishwa mtoto wake aweze kukamatwa. Yaani wanamzungumzia jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Chendim, ndiye amekuwa suluhu wa mambo yote yale, kwa sababu Chendim alipigwa na mwamba ambaye anafahamika Kaniki. Hivi sasa yupo jela au yupo mahabusu tuseme, kwa sababu bado jela hajaenda. Kaniki yupo mahabusu kwa kosa la kuweza kumpola pesa zaidi ya 200,000 pamoja na kumsababishia maumivu mwamba wa kuitwa Chandimu. Sasa Chandimu, wazazi wa Kaniki wamemfuata, yaani familia nzima, na kuweza kusema polisi amesema tukamalize nyumbani, kwa hiyo tumekuja ili wewe uweze kuweza kumtolea mzamana, useme ameisha, ili mwenetu Kaniki aweze kutoka. Nikisema Kaniki ndio yule jamaa ambaye anajikuta yeye ndio Taita, yeye ndio bondia pale mtaani pao. Chandimu kutokana na maumivu akasema kwamba siwezi nikanyanyua mguu wangu kwenda kuweza kumtolea mzamana huyo Kaniki kwa sababu pesa zangu zaidi ya 450,000 ameweza kuziteketeza. Lakini baada ya kufika tamati ambayo sio nzuri, familia ya Kaniki pamoja na mwamba wa kuitwa Chandimu, basi ikabidi familia ile iweze kuondoka kurudi nyumbani. Nyumbani kule ndo Clam Vevo sasa anawasubiria baada ya kuweza kumkosa mtu yoyote yule nyumbani. Walipomuona ikabidi sasa waanze kumkimbia, kwa sababu hata hospitalini walimkimbia wakizani kwamba Clam Vevo anadili na mambo ya figo, yani anatoa figo, anamsaidia mtu ili mwisho wa siku aweze kumtoa figo. Sasa kumbe sio kitu sahihi wala sio kitu ambacho anakifanya Clam Vevo, kwa sababu Clam Vevo target yake kubwa yeye ni kuweza kumpata Kigoli yule ambaye anatokea katika familia ya kina Kaniki, ila sio lengo lao ambao wanaliwaza katika kichwa chao. Sasa baada ya kumuona kilichotokea, wakataka kukimbia. Mwisho wa siku Clam Vevo akaambia, mbona mnakimbia? Njoeni, mimi sina baya lolote lile. Ikabidi sasa familia nzima iweze kurudi kuweza kumsikiliza Clam Vevo. Ni nini ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Clam Vevo hivi sasa ameweza kukutana na Kigoli kwa mara ya tatu mfululizo. Je, ataweza kumwambia? Kwa sababu muda unazidi kuteketea, muda unazidi kuisha, kati ya mwanadada wa kuitwa Grace lakini pia na mwanadada wa kuitwa Kigoli Black Beauty wa maana kabisa. Je, Clam Vevo ataweza kumuoa Grace au Clam Vevo leo ataweza kumfungukia maneno mazuri na maneno matamu, maneno matamu kabisa mwanadada huyu hapa Kigoli ambaye anatokea Uswazi au anatokea mitaa ya Uswahilini? Leo Clam Vevo analo kweli kweli. Tukutane katika episode inayokuja katika tamthilia kali na tamu kabisa ya Sikitu. Mimi sina la ziada, hadi wakati mwingine. Bye bye.